Muslimun, enyi kusanyiko la Waislamu, hakika miongoni mwa madhumuni makuu ya khutba ya Ijumaa na kuwepo kwa ibada hii kwa Waislamu kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama, miongoni mwa malengo makuu ya khutba za Jumua ni Waislamu kujifunza mengi katika mambo yao yanayohusu hukumu za Kiislamu katika milango yake mbalimbali. Kutokana na umuhimu huu ya kwamba member hii ya Ijumaa ni fursa ya Waislamu kujifunza ahkam za kisheria, mambo yanayohusu maisha ya Muislamu, hukumu ya mambo mengi ambayo Muislamu anayakuta katika maisha yake. Mojawapo hukumu hizi ni kuhusiana na talaka. Talaka ni kuachana kwa mume na mke. Ni mojawapo wa matukio yanayotokea kwa Waislamu ambalo halina budi, kama ambavyo kuna ndoa ya watu kuoana, na kadhalika sheria ya Uislamu imeweka talaka, kufarakiana, kwa hikma ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazijua. Na baadhi ya hikma hizi wanazuoni wametaja katika vitabu vyao mbalimbali kutokana na zile nasi ambazo zimekuja za Qur'an na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakapata kufahamu baadhi ya hikma ya kuwepo kwa talaka hii, kuwepo kwa talaka katika maisha ya Uislamu. Na talaka yenyewe ambayo inatokea baina ya mume na mke, ingawa inafahamika kwa wengi kwamba si jambo zuri, na ndivyo ilivyo, talaka sio jambo zuri katika maisha ya Uislamu, lakini hukumu hii sio hukumu ya mkato, kwa maana ya kwamba talaka zote si vizuri kuwepo, bali ni hukumu ambayo inatofautiana kulingana na dhurufu na hali ambazo mume na mke anapitia. Inafika wakati talaka inakuwa ni wajibu mume amwache mke, ni lazima mume amwache mke wake katika hali ambayo hiyo imetokea. Inatokea hali nyingine inakuwa ni makruh, inatokea hali nyingine inakuwa mubah, inajuzu na kadhalika. Makusudio ya maudhui haya katika khutba ya leo ya Ijumaa kwa hakika ni kuangazia baadhi ya hukumu zinazohusiana na swala la talaka katika Uislamu. Na hii inatokamana na kwamba kuna makosa mengi ambayo yanafanyika. Makosa mengine yanatokamana na waume, mengine yanatokamana na wake, mengine ni kwa sababu ya mchanganyiko wa mume na mke wote pamoja, ambayo yanapelekea kufanya makosa kama haya yanayopingana na mafundisho ya Uislamu. Sasa kwa sababu huenda Waislamu ikawa hawana fursa ya kujifunza baadhi ya ahkam kama hizi, si Waislamu wote wana fursa ya kurudi madarasani Kwenda kusoma katika somo la fiqhi na kujua sheria zinasemaje katika somo hilo la fiqhi. Wengine wamepitwa na wakati huo, wako katika mbio za kimaisha. Kwa hivyo ndio maana kuna fursa, kuna haja na dharura ya kubainisha ahkam kama hizi panapotokea fursa mara kwa mara. Hukumu ya kwanza ambayo ni muhimu Waislamu kuitambua katika misingi ya mambo ya talaka ni kwamba talaka ina nguzo zake, si jambo tu la hivi hivi. Kama ambavyo nikah ina nguzo, talaka pia nayo ina nguzo zake kisheria, za kisheria. Na nguzo za talaka ni nne. Nguzo ya kwanza ni azauju, mume. Nguzo ya pili azauja, mke. Nguzo ya tatu asigha, yale maneno yanayotumika ili kupelekea katika talaka. Na nguzo ya tatu na ya nne ni nguzo ya alqasdu, makusudio. Kwa hivyo kwa ufupi kabisa, hatuwezi kuwa na talaka mpaka kuwepo na mume na mke, ili lipo wazi. Na kadhalika talaka haitoweza kupita mpaka kuwepo na sigha, yale matamshi ambayo yanafahamika kwamba matamshi haya yametumika kwa lengo la talaka. Kwa sababu talaka si lazima tu mume amwambie mkewe nimekuacha kwa mdomo au kwa maneno. Inaweza, zipo hali zingine tofauti. Yapo matamshi mengine mume aweza kumwambia mkewe na yakafahamika maneno yale kwamba ni talaka. Rudi kwenu. Hajamwambia nimekuacha, lakini amemwambia rudi kwenu. Kuanzia leo uko peke yako katika maisha, jipange mwenyewe na maisha yako. Lafzi kama hizi zinaitwa lafzi ambazo si sarih, hazipo wazi. Kwa hivyo ndio maana tuna nguzo ya nne ambayo ni makusudio. Makusudio ya talaka. Kwa maana ya kwamba mpaka liwe ile talaka imekusudiwa na mume ndipo iweze kupita. Isipokuwa katika hali moja tutaibainisha baadaye. Kwa hivyo mume kumwambia mkewe rudi kwenu si kwamba talaka tayari hiyo imepita. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallama matamshi haya yalitokea katika uhai wake mara mbili. Mara ya kwanza ikafahamika ni talaka, mara ya pili ikafahamika si talaka. Kwa maana ya kwamba matamshi haya na mengine kama haya yanategemea makusudio. Mume alipomwambia mkewe rudi kwenu, anaulizwa ulikusudia nini? Je, ulikusudia kumwacha au ulikuwa na lengo gani? Mimi nilikusudia kumwacha, ndio nishamalizana naye. Kwa hivyo hiyo ni talaka. Na lau atasema sikukusudia hivyo, kwa matamshi mengine yoyote ambayo labda sisi tunaweza tukaelewa kwamba amemwacha, lakini yeye makusudio yake akasema la, sijakusudia, kauli ni yake. Tunapotatizana katika masala ya lafdhi, hii lafdhi inaelewekaje? Ameachika ama hajaachika? Anaulizwa mume. Kwa hivyo vile atakavyotamka mume akisema mimi nimekusudia kadhaa, hiyo kauli yake ndiyo inayochukuliwa, wala sio kauli ya mke wala baba wala mtu yoyote. Nukta ya pili, kwamba talaka katika Uislamu inakuja katika aina mbalimbali kulingana na vile tutakavyogawanya. Tukigawanya talaka kwa mtazamo wa kuangalia ni talaka ya sunna au ni talaka ya bid'a, talaka inagawanyika mara mbili. Talaka ya kwanza ni at-talaqu as-sunni, talaka ya sunna. Na talaka ya sunna Ndiyo talaka inayofaa Muislamu kumwacha mkewe akiwa katika hali hiyo. Na hali zenyewe ni mbili peke yake. Hali ya kwanza ni kumwacha mke akiwa katika hali ya tahara. Mwanamke amemaliza ada yake ya mwezi, akatahirika, akaingia katika tahara. Na tahara ile alipoingia hujamgusa, hujaonana naye kwa matamanio. Hii ndiyo ukimwacha katika hali hii ndiyo talaka ya sunna. Na hivi ndivyo inavyoamrisha Uislamu. Qur'ani inawaamrisha Waislamu wanapoacha wake zao wawaache katika hali kama hii, kwamba ameingia katika tahara, tahara ambayo wewe mume hujamgusa. Ushahidi Suratu Talaq aya ya kwanza. Allah Azza wa Jalla amwambia mtume wake, lakini hukumu hii ni hukumu ya umma wake pamoja na umma wake wote, wala sio Nabii Muhammad peke yake sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana khitabu ikabadilika katikati, ya ayuha nabiyu, ewe mtume, ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mbele idha talaqtumun nisaa, ni jamu. Ilikuwa kilugha, kiasi ya lugha ni kwamba ya ayuha nabiyu idha talaqta, lakini imekuja jamu sababu hukumu hii hakusudiwi mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, bali ni yeye pamoja na umati wake wote. Aambiwa mtume pamoja na umma wake sallallahu alaihi wasallam, mnapoacha wanawake, idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna, waacheni wanawake wake zenu, ai mustaqbilatin iddatahunna, wakati wapo tayari kuelekea katika ida. Na mwanamke yupo tayari kuelekea katika ida wakati ameingia kwenye tahara, ndio hapo yupo tayari kuingia katika ida. Tahara ambayo wewe hujamgusa. Tahara ambayo umemgusa haihesabiwi katika kipindi chake cha ida. Kwa hivyo itakuwa umeharibu. Hii ni hali ya kwanza. Hali ya pili ni kumwacha mkeo akiwa mjamzito. Hii pia nayo inaruhusiwa, inafaa na ni talaka ya sunna. Katika hali hizi mbili, mume akimwacha mkewe anaambiwa ameacha katika talaka ya sunna kulingana na mafundisho ya Uislamu vile unavyotaka. Kinyume chake ni talaka ya bid'a, na talaka ya bid'a hukumu yake ni haram, kwa maana kwamba mume anayemwacha mkewe katika hali hizi anapata madhambi. Hali ya kwanza, mkeo akiwa katika ada yake ya mwezi, akiwa katika haidh, ukampa talaka, unapata madhambi, umekosea. Na hiyo talaka ni talaka ya bid'a. Mke akiwa katika hali ya nifasi, amezaa, amejifungua, yuko kwenye nifasi, ukampa talaka, hiyo ni talaka ya bid'a, unapata madhambi. Kadhalika ukimwacha mke katika tahara ambayo umemwingilia, tahara ambayo umemgusa ndani yake, hiyo kadhalika ni talaka ya bid'a, unapata madhambi. Linabakia swali hapa ambalo ni la utata kati ya wanazuoni, swala la khilaf kati ya wanazuoni, wala hakuna kauli moja ya mkato. Je, katika hali hii ya talaka ya bid'a, baada ya kwamba tushajua kwamba mume huyu akamwacha mkewe katika hali ambayo haifai na amepata madhambi, sasa hiyo talaka je, inahesabiwa? Imepita hiyo talaka kwamba ni moja au ni ya pili au ni ya tatu au la? Hili ndio swala ambalo wanazuoni hapa wamekhtalifiana.
Ikasimama rai ya wanazuoni wengi, jumhur ya wanazuoni, kwamba talaka hii inapita, pamoja na kwamba ni ya maasiya, lakini inapita, na wana ushahidi wao. Na kauli nyingine ya pili ya wanazuoni ni kwamba haipiti talaka hii. Katika hali kama hii, jambo linaloondoa khilaf hii, ikiwa patakuwa na khilaf ya kwamba je, talaka hii imepita, imehesabiwa, haikuhesabiwa, ni Waislamu wanarudi katika mahakama ya kadhi, na kadhi wa ule mji anapoishi Muislamu, hukumu yake na madhhab inayofuatwa ya fiqhi kwa kadhi ndiyo inayoamua utata huu, ili Muislamu asiishie katika hali ya mbabaiko au hali ya kutatizika. Maana lau atasema ataanza kuuliza mashekhe, atapata kila aina ya fatwa. Huyu atamwambia imepita, huyu atamwambia haijapita, mwingine atamwambia imepita. Maana kila shekhe ana mtazamo wake ambao ameutizama. Kila msomi atakuwa ana mwelekeo ambao ameona kwa dalili, na kulingana na dalili hii na hii ndio rai ya shekhe fulani na mwanachuoni fulani na kadha. Sasa masala kama haya yanatatuliwa na kadhi moja kwa moja. Kama ule utata wa talaka tatu katika kikao kimoja, Muislamu akamwacha mkewe katika majlisi moja, nimekuacha, nimekuacha, nimekuacha mara tatu, hiyo inahesabiwaje? Ni talaka moja hizo au ni tatu? Anayeamua swala hili kadhalika ni kadhi, kwa mujibu wa ile madhhab ambayo inafuatwa ya hukumu ya fiqhi kwa katika mahakama ya qadha, inatofautiana kulingana na nchi mbalimbali. Kwa hivyo hapa haitegemewi rai au fatwa za wanazuoni, maana zitampelekea yule mwenye kuuliza kubabaika na kutatizika, sasa nifuate ipi? Namna nyingine ya kugawanya talaka ni kugawanya talaka kulingana na kuachika au namna ya kuachika kwa bibi yule. Hapa ndipo wanazuoni wanasema at-talaqu yanqasimu ila qismaini au ala naw'aini. Talaka ambayo inapelekea katika kuachika bainuna inayoitwa bainunatun sughra, na nyingine inaitwa bainunatun kubra. Na maneno haya yanamhusu mwanamke ambaye ameachwa, aliyeingiliwa, ambaye mumewe ashaonana naye. Sasa ikiwa umeoa bibi ushamuingilia, kapita talaka. Sasa hapa talaka ile inapelekea katika natija mbili. Ima yule mke ataachika bainuna sughra, na bainuna sughra maana yake ni kwamba bibi yule atatoka katika ndoa, lakini katika daraja iliyo ya chini ndogo. Na bainuna sughra inaleta natija mbili, inapelekea katika hukumu mbili muhimu sana. Hukumu ya kwanza ni kwamba ikiwa mwanamke ameachwa, ameingiliwa, kaachwa, akakaa eda ikamalizika, huyu mke atakuwa ametoka katika ndoa bainunatun sughra. Hukumu zake zinamfuata ni mbili muhimu sana. Hukumu ya kwanza ni kwamba akiwa bado katika eda, hajatoka katika eda lake, mume yamliku irja'aha, mume anayo haki ya kumrudia, mume anayo haki ya kumrudia yule mke akiwa bado katika eda. Na kumrudia huku yule mume hakutegemei radhi ya mke. Ndio maana wanazuoni wanasema walau bighairi ridhaha, hata kama mke hajaridhia, Si kwa mwanamke kuchagua ataka kuregelewa au hataki kuregelewa. Maadamu yuko katika eda bado yuko chini ya isma ya mume huyu. Kwa hivyo yule mume akiamua ni yeye kuamua kumregelea au la. Akisema simregelei mpaka eda limalizike, basi yule mke ameachika. Sasa akishatoka katika ndoa, la yamliku azawju irja'aha illa bi'aqdin jadidin wa mahrin jadid. Sasa hawezi tena kumregelea mpaka alete tena akdi nikah nyingine mpya, atoe tena mahari upya, afuate yale masharti tena ya kuoa upya, arudi kwa wali wake tena aombe ruhusa ya kumoa. Na hukumu ya pili ni kwamba lao atakuwa bado katika eda, katika hali hii bainuna sughra. Na bainuna sughra ni kwamba mke ameachwa talaka ya kwanza au talaka ya pili, eda likamalizika, ndio hukumu hiyo ambayo tumehitaji. Hawezi kumregelea mume mpaka amoe tena kwa nikaha nyingine mpya, atoe tena mahari upya na wali wake amkubalie. Lakini akiwa bado katika eda aweza kumregelea wakati wote atakao, baada ya talaka ya kwanza na ya pili na kadhalika. Lau mmoja wao atakufa baina ya mume na mke, mmoja yuamrithi mwenziwe, mume yuamrithi mke na mke yuamrithi mume, maadamu bado mke yupo katika eda. Ikiwa ni talaka ya tatu, mke anaingia katika bainuna kubra, ameachwa talaka ya tatu. Hii talaka sasa ni ya tatu, tunaijua, tunayakini kwamba talaka hii ni ya tatu. Mke anaachika bainunatun kubra. Na maana ya kuachika bainunatun kubra, maana yake sasa mume la yahiqu lahu irja'aha, mume huyu hana haki tena ya kumrudia illa bizawjin, illa ba'da zawajin, isipokuwa baada ya ndoa nyingine, min zawjin ghairi, kwa mume mwingine asiyekuwa yeye, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fa in talaqaha fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghayra, mpaka aolewe na mume mwingine, aolewe na mume mwingine kwa nia ya ndoa na kuishi, si kwa nia ya kuhalalisha mke. Anayefanya kitendo hicho amelaaniwa kwa ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. At-tais, mbuzi dume ambaye anakodishwa ili kuhalalisha mke, hiyo ni haramu. Mume yule aliyemoa itokee sababu ya kumwacha, sio kwamba ametia nia, itokee sababu ya kumwacha, kamwacha, akae eda amalize, asimrudie. Katika hali hiyo sasa ndio mume huyu aweza kuja kumoa. Na lao mke yule atakufa katika ile bainuna kubra, kwisha, hakuna kurithiana kama vile tulivyotaja katika hali ya kwanza. Na talaka, ayuha alikhwa, nukta ya tatu au nukta ya nne ni kwamba katika sheria ya Uislamu talaka inafungamana na ufahamu, inafungamana na Muislamu mwanamume kuelewa anachokisema wakati wa kutoa talaka, inaitwa idrak. Sheria inahesabu kwamba talaka imepita wakati kuna Muislamu yuelewa anasemaje. Ndio maana katika Uislamu ukifanya mzaha na talaka, sheria inakwambia imepita, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Mambo matatu ukiyachukulia serious ni serious, ukiyachukulia mzaha na jokes basi bado ni serious. Mmoja wapo ni talaka. Ukamwacha mkeo, ukamwambia nimekuacha kwa maneno au kwa message, Kisha ukaja ukamwambia I was joking, kwa nafanya mzaha. Hiyo imehesabiwa katika sheria kwamba imepita, kwa sababu wakati unafanya mzaha ule ulikuwa unaelewa unasemaje, ulikuwa unafahamu kwamba umetoa tamko la talaka. Sasa ingawa hukukusudia, lakini sheria hapa imepitisha, na hii ndio hali ambayo tumesema ni hali moja mustathna katika nguzo ya nne ya alqasdu. Kadhalika kuzingatia kwamba talaka ni kule Muislamu kwamba yuelewa asemaje. Talaka ya mtu mwenye hasira pia inapita, inaitwa talaqul ghadban. Maadamu una hasira lakini bado waelewa wasemaje. Hasira ndiyo zimekupata, zimekupanda juu, umekuwa na temper, pressure, hasira, ukatoa talaka. Swali ambalo unaulizwa kisheria, je, wakati wa hasira zile ulikuwa unaelewa kwamba mimi natoa talaka au la? Naam, nilikuwa naelewa, basi imepita. Lakini nilikuwa na hasira. Naam, lakini ulikuwa waelewa wasemaje. Na kwa sababu ya kwamba haelewi anachokisema mlevi, wanazuoni walikhtalifiana katika swala hili, na kwa sababu ya ufahamu huu ambao nimeutaja au nukta hii ambayo tumeitaja, baadhi ya wanazuoni wakasimama na kauli ya kwamba talaka ya mlevi haipiti, kwa sababu haelewi amesemaje. Alikuwa mlevi, asubuhi yake akiambiwa, bwana wewe mkeo umemwacha, hafahamu kwamba hayo aliyasema wala hakumbuki, kwa sababu ulevi ulikuwa umemjaa kwenye kichwa. Lakini kauli ya jumhuri ya wanazuoni, itifaki ya maimamu wanne, Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i na Ahmad bin Hanbal, ni kwamba inapita. Na sababu ya kupita si kwa sababu ya kwamba alikuwa haelewi, au si kwa sababu ya kwamba yuaelewa, la, huyu alikuwa haelewi, lakini wameipitisha talaka yake kwa sababu ya kumtia adabu. Maana kilichomfanya ikawa haelewi anachokisema ni maasi. Kwa hivyo tukiendelea kusema kwamba talaka yake hatuhesabu, ataendelea kulewa na ulevi hautoisha. Lakini tukimwambia kwamba hii talaka imehesabiwa, atakwenda kufikiria sasa, kwa hivyo kesho nikija nikiacha tena talaka imepita, kesho nikija nikiacha tena familia yangu nishaikosa, nimevunja familia. Itakuwa ameingiwa na ibra na amefanya adabu, kwa sababu haya ni maasi. Kama ambavyo wanazuoni wa fiqh wanasema huruhusiwi kukusuru swala ukiwa katika safari ya maasi, wala kujumuisha swala, wala kufuturu Ramadhani. Sasa wewe ukija ukisema si Allah azza wa jalla amesema faman kana maridan au ala safarin, tunakwambia ndiyo, lakini hii safari iliyokusudiwa hapa ni safari ya taa, sio safari ya maasi. Huwezi ukafunga safari ya kumuasi Allah azza wa jalla halafu ndani ya safari ile utumie ruhusa zake. Itakuwa umekosa haya kiasi kikubwa mno. Qultu ma sami'tum wastaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'dhiman li shanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi. Amma ba'd.
Tukikamilisha ndugu Waislamu, nukta moja imebakia kwa sababu ya wakati, ambayo kadhalika ni muhimu sana katika ahkam za talaka, ni kuwa talaka ikishapita, mke aliyeachwa haruhusiwi kutoka katika nyumba ya ndoa. Hayo ni makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani. Wanaambiwa waume, la tukhrijuhunna min buyutihinna, enyi waume, ikitokea kwamba mmeacha wake zenu, msiwatoe katika nyumba za ndoa, msiwatoe. Na wao wake pia nao hawaruhusiwi kutoka, wala yakhrujna, wala pia wao hawafai kutoka, isipokuwa katika hali moja peke yake. Hali gani? Illa an yatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa wanawake hawa wakiwa wamefanya uchafu wa wazi, hapo ndio wanatolewa. Kwa hivyo mke anapoachwa, tabia ya kwamba pale pale mke amwambia mumewe basi mimi naenda kwetu, ni makosa na ni mukhalafa wa maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na makatazo yake katika Qur'ani. Bali hata mume mwenyewe pia hana ruhusa kumwambia mkewe nenda kwenu, hata idhini yake pia haitakiwi. Yani sio masala ya mume kumtoa, masala ya mume kumwambia basi nimekuruhusu nenda kwenu, pia mume hana ruhusa hiyo, kwa sababu hukumu ya kukaa mke ndani ya nyumba ya ndoa mpaka eda kumalizika ni haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala sio haki ya mume. Hiyo sio haki ya mume, ni haki ya Allah Jalla Jalaluhu. Ingawa ndivyo ilivyozoeleka katika jamii ya familia na familia nyingi, talaka ikishapita mke huyo kwao anakimbia na kwenda zake kwao, basi amekwenda mwenyewe, amefukuzwa, amepewa ruhusa, itakavyokuwa. Ni makosa katika sheria za talaka, na wanaofanya makosa haya katika wanawake lazima watubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kadhalika katika waume lazima watubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mke wakati huo anatoka kadhalika, kwamba tayari ana makosa na haruhusiwi kuongeza makosa mengine. Makosa mengine kama yapi? Makosa mengine kwa mke yule, anatoka katika nyumba ya mumewe, anabeba vitu vya mume vyote, anavichukua yeye, vimekuwa vyake. Haya mama, hivi unavipeleka wapi? Vyangu, naenda navyo nyumbani kwetu. Nani amekupa ruhusa? Kosa juu ya kosa lingine. Haya sasa, huko nakokwenda kwao huko, amri yake inakuwa kwenye kichwa chake. Akitaka kutoka anatoka, akitaka kutembea anatembea, akitaka kuzurura anazurura vile atakavyo, akidhani kwamba hii talaka imepita, sasa yeye yupo huru, aweza kufanya analotaka. Haya ni makosa, na ndio maana kwa sababu ni makosa, sheria inasema kwamba mume huyu mke alikuwa katika eda, anastahili kupewa nafaka, anasimamiwa katika nafaka pamoja na sukna, yani sakan, na kadhalika anapewa muta. Muta ni mali kama zawadi anapewa wakati eda imemalizika. Famatti'uhunna ala almusi'i qadaru wa ala almuqtiri qadaru mataan bil ma'ruf. Eda limemalizika la mke ameachwa, anapewa muta yake, kiwango fulani cha mali Kulingana na uwezo wa mume, sio nafaka. Nafaka mbali, anapewa mut'a, kiwango fulani cha mali. Haya, hii zawadi yako, tumeishi vyema, tumekaa vizuri, tumekaa miaka tuliyojaliwa, lakini kumetokea hii sababu ya kufarakiana, na hii ni ihsani. Na Allah azza wa jalla atuambia fa imsakun bima'rufin au tasrihun bi ihsan. Lakini mke huyu akiwa ametoka katika hali hii, haya yote haya yanaanguka, maana anakuwa nashiz. Akitoka mke katika nyumba ya mumewe akaenda kwao, hawezi kudai nafaka, na akidai hapewi, kwa sababu ni nashiz, ameasi, hana masarifu ya aina yoyote anayopewa, sio sakan wala nafaka wala chochote, hastahili, kwa sababu amekhalif amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yapo mengine mengi ambayo wakati hauruhusu kuyazungumzia, lakini tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kwa haya ambayo tumesikia, tufaidike nayo na tusahihishe makosa ambayo tunayafanya mara kwa mara katika talaka zetu, na tuwasahihishe wale tunaojua kwamba wanafanya makosa kama haya, sisi kama wazazi na sisi kama wasimamizi majumbani. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillah.